Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Naam, haujambo msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo, kwa kiashiria hicho tukukaribishe tena katika kipindi cha Mlinzi Ukutani. Ni takriban dakika 60 tunakuletea muziki na waimbaji, neno la uzima, ndoa na malezi katika karne ya 21, bila kusahau hatua kwa hatua kufahamu yote ambayo yamejiri katika kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la kaskazini mwa Tanzania, lakini pia hata kusini mwa Tanzania. Tunayo furaha ya pekee mimi pamoja na walinzi wenzangu leo kukuletea kipindi hiki makini na adhimu cha Mlinzi Ukutani, na kauli mbiu yetu ni moja tu ya kwamba tunajenga ufunuo mpya, lakini pia tunarejea nyumbani.
Mhm.
Sasa wao bwana wanasema tuweke alama, na mimi sina shaka, sina hofu katika uwekaji alama.
Mhm. Mm.
Ni kweli tushaanza kuweka alama, na sisi walinzi kauli mbiu yetu kuanzia sasa na kuzidi mpaka itakapofika tarehe 23 ni kuweka alama.
Ah, wewe ushaanza kuweka alama. Mhm. Tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2025. Na kuanzia hivi leo tunapozungumza walinzi, tunahesabu siku 22 na nusu. Tukaweke alama katika shule yetu kongwe na bora Ikizu.
Yes bwana, nilifanikiwa kuzunguka pale. Ni kweli watakaofika watajionea mengi. Historia bado inazidi kuandikwa na ilizidi na iliandikwa kwa miaka ile. Nilifanikiwa bwana kuona kipimo cha hali ya hewa, moja ya mabaki ya kipimo cha hali ya hewa.
Mhm.
So unajua pale Ikizu kulikuwa kuna uwanja wa ndege Devi.
Ya, uwanja wa ndege ulikuwepo pale.
Kwa hiyo pale bwana,
Devu, wakati huko Ikizu ulishawahi kuona ndege inatua pale au na wewe ulipita tu?
sasa kwa miaka yetu
Hapana, mimi si nimesoma tu form 1 pale.
Kwa hiyo ulisimuliwa tu.
Mm.
hivi bwana, na wewe unaenda Ikizu
Yumo.
Ah, sikufika form 4, kwa hiyo yeah.
alumni ukufika sio mpaka uliomaliza, uliopita, uliyesoma
Lakini ulisoma, umepita.
Imradi tumepita.
wewe, ili mradi hata kama ulishia memkwa hivi kuna memkwa pale
Ah, basi sawa, na mimi nimo.
na wewe umo eh?
Yeah, na mimi nimo.
Ninalo jukumu na ni wajibu wangu kurudi nyumbani. Haijalishi mapito yangu ya kale yalikuwaje, lakini bado ni nyumbani. Sichukulii kawaida taaluma yangu na malezi niliyoyapata nikiwa hapa nyumbani. Daima moyoni mwangu Ikizu imekaa. Fikra zangu zinanituma kuiandika alama. Hapana, nahisi hapa alama itafutika. Jengo la hospitali yaweza kuwa alama tosha. Mabweni ni alama tosha, na hata mazingira na shule kwa ujumla ni alama. Usikose siku maalum ya kurejea nyumbani ambapo inawakutanisha watu wote waliosoma shule ya sekondari Ikizu, na ni tarehe 23 mwezi Machi mwaka 2025, ambapo mgeni rasmi ni Mchungaji Geoffrey Gabriel Mbwana, makamu mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Wangoja nini wewe? Jipange, weka alama. Nadhani Devi ni wasaa mzuri wa kuzianza zile dakika 60 makini, na hivi sasa natamani mwalike rafiki yangu Nyamiti kwa ajili ya ombi la ufunguzi. Mara baada ya hapo tutakuwa tukiingia katika kipengele cha muziki na waimbaji. Karibu Nyamiti.
Tuombe. Asante Baba kwa kuwa wewe ni mwema, tunashukuru kwa ajili ya siku nyingine tena hii. Tunashukuru na tunasema asante kwa kutupatia wasaa mzuri wa kukutana na walinzi wenzetu. Tutakapokuwa tukiwasilisha mada mbalimbali, tukichechemua mada mbalimbali, ukambariki mtazamaji na msikilizaji, wote kwa pamoja tukaendelee kulisifu jina lako. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwema, tunaamini utatenda kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Amin.
Amina.
Devi, Naamini umekuwa ukichechemua na we maandiko yako hapo taratibu
Ya taratibu taratibu.
taratibu taratibu, lakini leo
Taratibu ndio mwendo.
mdogo mdogo, lakini leo ninatamani tuzungumzie habari za kwa upande wa muziki na waimbaji kwa kwaya moja makini na nzuri muhimu ambayo kwa siku kadhaa zilizopita imetoa moja ya wasilisho lao la wimbo, na hii si nyingine bali ni Sakina.
Mdogo mdogo.
SDA.
Mbona mkunipanga sasa?
Sasa
Mngenipanga sasa nikajua kama ndio.
Kwa hiyo ukaja umepiga vazi la kwaya au?
Mngenipanga nije kikwaya kwaya.
huu ni mwezi wa surprise. Kama ambavyo ulisikia niko Ikizu surprise, ndivyo ambavyo umesikia Sakina surprise. Bwana, sisi ni mwendo wetu ni ule ule.
Sawa. Ehe.
Sakina wao nilikuwa nikizungumza na moja ya viongozi wa kwaya hiyo Nyamiti, wanasema wao watakuwa akiachilia kila mwezi wimbo mmoja.
Basi hao wametisha. Sio wale wa wiki
Na sio wale wa wiki wiki bwana, inatoa ule uhondo. Mwezi.
Mwezi.
au kwa wiki mbili.
Mwezi na mwezi baada ya mwezi
Mwezi.
Tarehe ile ile au watakuwa wakibadilisha?
tarehe 2.
Tarehe 2.
Kila tarehe 2 ya mwezi mpya.
Yaani tunatoa ukiwa umeshapokea mshahara ili upate bando.
Kwa hiyo baada ya hiki kipindi watatoa.
Wanatoa.
Eh.
Bwana, kuna wimbo ambao nimeuachilia hapo chini sasa. Ni 4K hiyo, ni kweli. Ni mwendo wa Sakina, Sakina Adventist
Kwaya.
Choir. Wanajiita SAK bila shaka
Mhm.
Huu ni wimbo makini na muhimu ambao hasa kwenye kipindi ambacho tumetoka, kipindi cha maombi. Ilikuwa ni moja ya wimbo mzuri sana kwa upande wa ombi, kwamba karibu nawe Mungu.
Na
Niko hapa, niulize tu. Niko hapa.
yani ninajaribu kuacha hapo kaala ka hapana, sio mwalimu, ni mwenyekiti. Sikia, naweza kupumzika chini ya mbawa zako.
Sawa.
Unajua Nyamiti, kuna nyakati unaweza ukaingia kwenye wazo la mtunzi na kufikiria aliwaza nini kuandika haya, lakini unagundua kwamba si rahisi kwa mtu aliyekuwa na pilika pilika, yani inahitaji utulivu.
Akatulia. Labda mwenyekiti wa kwaya anaweza akatudodosa dodosa mtunzi wa wimbo pengine aliwadokeza kwamba ilikuwaje kuwaje wazo katika utunzi wake wa wimbo.
Sasa kwanza mtunzi ni Jovin Tongora, na hajawahi kudokeza ilikuwaje.
Tongora.
Haya mambo ni roho anaongoza.
Basi tunaweza tumpigie tuone
Roho. Tumpigie labda atupatie hints ili mimi nisimuongelee. Unajua masuala ya kuniwekea maneno mdomoni.
Jovin. Kama kawaida ya walinzi, kazi yetu sisi ni kuhakikisha ya kwamba
Umempata hapo?
bila shaka ni hii inayoishia na okay. Jovin.
Ili tupate, unajua ukiusikiliza huu wimbo unakuzungumza.
Lazima urudi.
Jovin Tongora, jana na leo nipo mkuu wangu, habari ya wewe?
Kija Mpunzi. Salama, umetoka Moro?
Nimetoka Morogoro na hivi sasa nipo kwenye kipindi cha Mlinzi Ukutani. Natamani tuzungumze na wewe Jovin.
Oho.
Ehe, sasa Jovin, tuna swali moja. Tulikuwa tukizungumzia kuhusu wimbo mmoja ambao walitoa ama waliachilia watu wa Sakina Adventist Choir,
Mm.
na huu wimbo unaitwa Karibu Nawe Mungu.
Mm.
Yes, tulikuwa tukitamani kufahamu mtunzi wa wimbo ni wewe, umetamkwa, na ni kipi hasa ambacho kilikupelekea wewe kutunga wimbo huu?
Mm. Ah, inabidi sasa nikumbuke niwaalike.
Akawa ni mtunzi wa nyimbo nyingi mpaka anasahau.
Tunatambua Jovin, wewe ni mtunzi wa nyimbo nyingi. Sisi walinzi Nyamiti, Daudi Matiko na Kija Mpunzi, bila kumsahau msikilizaji na mtazamaji, anatamani kusikia walau hata kama haikuwa lini, basi ulikuwa kwenye mazingira gani na ulifikiria nini kutunga huu wimbo wa Karibu Nawe Mungu?
Ah, kwa kweli sikumbuki vizuri nilikuwa wapi, ila nakumbuka nilikuwa Arusha, na mara kadhaa huwa ninafanya ile inayoitwa meditation, yani tafakari. Kwa kuwa na tafakari mambo yanavyoenda, unaangalia mapito ya yangu binafsi, unaangalia mapito ya watu ambao ni wa karibu nao wafahamu, lakini pia unaangalia mapito ya kanisa. Sasa zote hizo ukiziunganisha na ukiwa kweli umekaa unatafakari hayo maisha na namna ambavyo maisha yanatupeleka, zile tunaita ups and downs, zile unaenda juu leo unashuka chini kesho. Ndipo idea inakuja kwamba ili tuweze kuwa salama pamoja na hizi kwenda juu na kushuka chini, giza na mwanga, kunahitajika kuwe na yule ambaye yeye habadiliki na hivyo vipindi.
Amen.
Tunazungumza kwamba mambo mengine haya yanabadilika. Leo upepo, niko hapa Tasuba, niko baharini, ninaona mawimbi yako hapa kabisa, lakini yalikuwa asubuhi, yalikuwa kule mbali sana. Sasa unaona hivi vitu vyote vinabadilika, na ni kama kila kitu kwenye nature, kwenye asili kina experience, kinapata uzoefu wa mabadiliko, na hivyo tunapaswa ili tuweze kusimama tulipo na pamoja na mabadiliko tunayoyapitia, tunamhitaji ambaye habadiliki, ambaye kutokea hapo Tunaweza tukasema kwamba hata sisi tutafanana naye katika namna ambayo yeye anatushika, maana anasema sio sisi tutakayemshika mkono, ni yeye anatushika sisi. Sasa ukishikwa na mtu anyway, yeye sio mtu, tukishikwa na yeye ambaye habadiliki wala hamove kwenye watu wa ziwani au baharini, hapa nilipo wanasema nanga. Unaona kabisa ukiwa karibu na nanga au umeshikwa na nanga, mawimbi hayawezi kukupeleka mahali. Utakuwa unaenda juu kidogo, unarudi chini, kwa sababu kuna mawimbi ya juu na yana hivyo, lakini hautakuwa moved, hautaenda mahali ambapo patakuharibu, maana umeshikwa na nanga. Na hivyo tunasema karibu na wewe Mungu ndipo penye salama. Yeah.
Basi tunashukuru sana kwa tafakari hiyo. Mungu akubariki, na naamini kuna nyimbo zingine ukiwa hapo ufukweni mwa bahari ya Hindi zitaendelea kutungwa zikiwa na utulivu wa hali ya juu, maneno yakiwa yamepangika. Sifa na utukufu kwa Mungu. Jovin,
Amen, amen. Asante sana.
asante. Basi tunakushukuru kwa muda wako, naendelea kubarikiwa na kuwahudumia watu wa Sakina. Jovin.
Amen, amen.
Haya. Na msikilizaji na mtazamaji, huyo ni Jovin Tongora aliyetoka kuzungumza nasi na tumepata uhalisia sasa.
Umepata uhalisia.
Unajua ni vizuri kuconfirm kwa kujidhihiri, kuthibitisha kwa muhusika, na kumbe utagundua bwana, kumbe kuna nyakati naweza nikapigwa na maisha afu watu wakanitungia wimbo.
Mm-hmm.
Basi kauli mbiu ni ile ile, tunakwambia rejea nyumbani, wasaa umefika wa kurudi nyumbani. Nikukumbushe tu ya kwamba hata mchungaji Joseph Matongo naye alisoma Ikizu, naye ni miongoni mwa watu ambao wamesema hapana, nitarudi, na amefananisha na mtende. Msikie tena.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni kama mtende ambao ni shina moja lenye matunda mengi. Yeyote aliyekuwa na shauku ya tunda alitumia mtende huu kujipatia tunda lililo adhimu. Tunda hili ni elimu ambayo ni elimu ya mbingu na elimu ya dunia. Mimi ni mchungaji Joseph John Matongo, mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Mara. Kwa nini mtende? Mtende huu umesimama kama mfano wa shule hii, si nyingine ya Ikizu, na tunda lake ni elimu ipatikanayo hapa Ikizu High School. Nami ni miongoni mwa wale waliokuwa na shauku ya kupata tunda lake. Kutokana na huduma zake kuwa bora na muhimu, shule hii ya sekondari Ikizu imedhamiria kupanua huduma zake katika upande wa mazingira ya shule, zahanati, pamoja na ukumbi mkubwa wa mikutano ya kuabudia. Tunatazamia kuwa na matukio na tukio moja kubwa litakalohusisha watu wote waliowahi kusoma katika shule ya Ikizu Sekondari. Usikose siku hii ya maana, siku ya pekee ambayo tutakuwa na kiongozi wetu wa kanisa ulimwenguni, Mchungaji Geoffrey Mbwana atakuwepo pale. Naomba niwaambie, nami Mchungaji Joseph Matongo nitakuwepo. Wewe wasubiri nini? Karibu ungana nasi. Ewe alumni wa Ikizu, usipange kukosa. Karibuni tujumuike pamoja.
Na tumerejea sasa. Devi, mpako mafuta wa Bwana.
Naam.
Huyu ni mwinjilisti jamani, wa ndani na nje.
Mwinjilisti. Hapo kwenye uinjilisti sasa.
Ndani na nje ya mlinzi ukutani.
Na mimi nilikuwa najiulizia hiyo ndani.
Ukazia hapo. Na miito tunapokea.
Anapokea miito.
Tunapokea miito kwenda kuhudumia watu.
Na Kingi haukuwepo kwa siku kadhaa, tulikupenda sana. Devi alikuwa akitupitisha kwa uzuri,
Kwenye chechemuzi ya neno.
na kuna watu ambao wamekuwa wakibarikiwa mpaka wanampigia simu awape nondo za somo lililopita husika, wakalitumia na wao
Oh.
Yeah.
katika kufikisha ujumbe wa neno la Mungu.
Sasa si nilikuwa sijaandaa notes. Ndugu yangu, ibidi nikae nianze kuandaa ndugu yangu.
Ai, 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 ai.
No.
Yeah.
Karibu sana David.
Karibu Devi.
Jamani, karibuni
Asante.
kwenye neno la uzima. Unajua tunafanya utani, lakini ikifika hapo unasimama katikati ya mauti na uzima. Sasa unaposimama katikati ya mauti na uzima kija,
Unaacha kupiga maboksi.
nilikuwa naweka miguu vizuri kaka.
Ah, sawa.
Lakini kwa kweli kwa Devi nadhani yule roho ambaye anaendelea kuzungumza na wewe, ifike wakati mmalize tofauti zenu.
Tumalize.
Tofauti zenu kati ya nafsi na roho.
Ah, basi nitakuelezea baadaye, endelea.
Nanichanganya hapa.
Anamaanisha ni kipengele kidogo sana kilichosalia, maana unaweza ukapata tu certificate ya anyway, tuendelee.
Kabisa. Ya theolojia.
Ndio maana mimi nilisema tuendelee.
Mwanzo 30. Mwanzo 38. Mwanzo 38. Neema ya Mungu ipitayo neema zote. Neema ya Mungu ipitayo neema zote.
Mwanzo 38.
Tuisome tu yote leo, tuisome tu yote tuimalize.
Mwanzo
Mwanzo 38. Unajua mara moja moja kusoma haya mafungu nani yote nayo ni nzuri, hata kama hatutafika kote, lakini basi upate hiyo background information.
Mwanzo 38.
Sasa tugawane ili tusichoke kusoma. Yako mafungu mangapi?
30.
Yako mafungu 30, na maana ni 10 10 tu tunamaliza nani jambo kwa haraka. Nani anaanza sasa?
Ladies first.
Wacha we.
38.
Mwanzo 38, ladies first, twende kazi.
Ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake akamfikia mtu Mwandulami jina lake Hira. Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani jina lake Shua, akamtwaa akaingia kwake. Naye akapata mimba, akazaa mwana, akamwita jina lake Eri. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akamwita jina lake Onani. Akaendelea akazaa tena mwana mwingine, akamwita jina lake Shela. Naye Yuda alikuwako huko Kezibu alipomzaa. Yuda akamwoza mke Eri mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamua. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamwoe, ukamwinulie nduguyo uzao. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Neno hili lililofanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamua yeye naye.
Fungu la 11 kija, twende.
Haya. Anasema ndipo Yuda akamwambia Tamari mke wa mwanawe, rudi nyumbani kwa baba yako.
Hiyo ni Kiswahili cha kisasa eh? Sawa, twende nayo hivyo hivyo.
Ubaki mjane hadi mwanangu Shela atakapokuwa. Yuda alihofu Shela naye asije akafa kama ndugu zake. Basi Tamari akarudi nyumbani kwa baba yake. Kisha binti Shua mkewe Yuda akafariki. Yuda alipomaliza kufanya matanga akaondoka na rafiki yake Hira Mwandulami, wakaenda Timna kwa wakata manyoya ya kondoo wake. Tamari aliposikia kwamba baba mkwe wake alikuwa njiani kwenda Timna kukata manyoya ya kondoo wake, alivua mavazi yake ya ujane na kujifunika shela. Kisha akaketi penye lango la kuingilia Enaimu, kijiji kilichokuwa njiani kwenda Timna. Alifanya hivyo kwa vile aliona kwamba Shela alikwisha kuwa mtu mzima, lakini yeye Tamari hakuozwa awe mkewe. Basi Yuda alipomkuta Tamari hapo, alimdhania kuwa mwanamke malaya, kwani alikuwa amejifunika uso hapo bila kujua kwamba huyo alikuwa mke wa mwanawe. Akamwendea pale kando ya njia akamwambia, napenda kulala nawe. Tamari akamuuliza, utanipa nini nikikubali? Yuda akamjibu, nitakupa mwanambuzi kutoka kundi langu. Tamari akamwambia, weka rehani kuthibitisha utaniletea huyu mwanambuzi. Yuda akamuuliza, unataka nikupe nini kama rehani? Naye akajibu, nipe hiyo pete na kamba yake pamoja na hiyo fimbo unayoishika. Basi Yuda akampa vitu vyote hivyo vyote, akalala naye. Tamari akapata mimba yake.
Basi Tamari akarudi nyumbani, akavua ile shela aliyojifunika, akavaa tena mavazi yake ya ujane.
Haya, fungu la 20. Yuda akapeleka yule mwanambuzi kwa mkono wa rafiki yake Mwadulami. Kumbuka Mwadulami ndio yule yule tunayemsoma mwanzoni kule, alikuwa swaiba kweli kweli, ili apate rehani mikononi mwa huyo mwanamke, lakini hakumkuta. Akauliza watu wa mahali pale akisema, yuko wapi yule kahaba aliyekuwapo Enaimu kando ya njia? Wakasema, hakuwako hapa kahaba. Akamrudia Yuda akasema, sikumuona, hata na watu wa mahali hapo walisema hakuwako kahaba. Fungu la 23, Yuda akasema, na aichukue yeye, tusije tukatiwa aibu. Tazama, nimempelekea mbuzi huyo, wala hukumkuta. Ikawa baada ya miezi mitatu Yuda akapewa habari kwamba mkweo Tamari amefanya uzinifu, naye ana mimba ya haramu. Yuda akasema, mtoeni ateketezwe. Alipotolewa alipeleka watu kwa mkewe akisema, mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi. Akasema, tambua basi vitu hivi ni vya nani? Pete hii na kamba hii na fimbo hii. Yuda akavikiri akasema, yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu, wala hakumjua tena baada ya hayo. Ikawa wakati wake wa kuzaa walikuwepo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa mtoto mmoja, akatoa mkono mzalisha, akautwaa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyo ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama ndugu yake akatoka, akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na yakaandamane. Kwa hiyo jina lake likaitwa nani? Peresi.
Peresi.
Akatoka ndugu yake baadaye ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake nani? Zera. Maswala ya vita kutokea tumboni. Nimempenda, lakini huyo mzalishaji alikuwa mjanja. Alivyotokeza tukasema okay, sasa wewe utarudi na kufunga hii hapa, wewe ndo wa kwanza.
Ngoja tukufunge.
Akajamaa ka overtake ka Peresi. Anyway, kisa ni kinamuongelea Tamari, na kuna wakati tunamlaumu Tamari kwa kuzaa, kwa kulala na baba yake, baba mkwe. Lakini nataka nikupitishe taratibu taratibu ili uelewe. Kwanza, Yuda anayeongelewa hapa ni yule Yuda aliyemuuza Yusufu. Mnakumbuka jamani? Ni huyo Yuda huyo ndiye anayeongelewa hapa. Yule ambaye aliona kumuua hapana. Bora tumuuze, tumtumbukize kwenye kisima.
Tumtumbukize kwenye nani? Kwenye kisima.
Na mpango wake ilikuwa ni kuja kumuokoa, lakini akashindwa, ikafikia kwenye kuuza. Huyo ndio yule tunayemwongelea hapa. Na Onani alimuoa Tamari. Biblia haielezi ni uovu gani ambao aliufanya mpaka Mungu akamuua. Hakuna sehemu. Tunaambiwa tu Yuda alikuwa
Nani si ndiye aliyemwagia chini?
Onani ndiye aliyemwagia chini. Ni wa kwanza ni nani?
Kwenye
Wa kwanza kuoa kwenye Tamari. Mimba tena akamzaa mwana akamuita jina lake Onani. Okay, wa kwanza aliyemuoa Tamari wa kwanza ni Shua. Shua inatuambia tu kwamba hakumpendeza Mungu. Hilo fungu liko wapi?
Aliyemuoa Tamari ni Eri.
Aliyemuoa Tamari wa kwanza ni Eri.
Eri.
Sawa? Ehe. Eri akafanya yasiyompendeza Mungu, hatuambiwi ni yapi, akafa.
Akapewa Onani.
Akapewa Onani. Amepewa Onani. Okay, zamani katika tamaduni hizo ili kizazi kisiende mbali, ulikuwa unatakiwa kumchukua mke wa ndugu yako na unamzalia. Yaani huyo mtoto wa kwanza anayezaliwa. Okay, kwa mfano mimi nakija sasa. Mimi nimeoa, nimefariki.
Sina mtoto. Kija anatakiwa kumchukua mke wangu na amfanye kuwa mke wake. Lakini kwa sheria hii mtoto wa kwanza hataitwa mtoto wa Kija, ataitwa ni mtoto wangu.
Daudi
Onani alipoona kwamba yani mimi niende alafu eti mtoto aitwe kwa jina la kakaangu Eri, hapana, haiwezekani. Jamaa akawa anamwagia wapi?
chini
Na Biblia inasema ilikuwa ni machukizo kwa nani?
kwa Bwana.
Sasa angalia, huyu mama mume wa kwanza haijulikani ni nini alichokosea, amekwenda.
Mhm.
Mume wa pili amekuja vizuri, na mume wa pili nje alikuwa anaonekana mtiifu, mwaminifu, amekubali hilo agizo, wala hana shida juu ya hilo.
Mm. Mm.
Na ukimwangalia huwezi kumsingizia kwamba wewe utakuwa na tatizo. Hapana.
Mm.
Yaani ukimuona unasema yes, mume huyu hapa. Kumbe na yeye ndani mama anagugumilia, anatendewa tofauti na ahadi aliyoambiwa. Ahadi ilikuwa ni kwamba apate mtoto kutokea kwa Onani, na huyo mtoto wa kwanza atakuwa ni mtoto wa Eri, kuweka huo urithi sawa. Lakini this time around Onani anaona hii itakuwa ni faida, hafanyi hivyo. Na sasa angalia, Tamari hana uwezo wa kwenda kumwambia baba mkwe, kijana wako anamwagia, anakufa nalo rohoni.
Kufa nalo rohoni.
Mungu anakasirika, anaua Onani. Amebaki nani kwenye watoto? Oho.
Mm.
Haya majina haya.
Haya majina haya unaweza
Sawa, twende kwenye majina.
ukakosa.
Amebaki Shela, si ndio? Umeipata? Na nasubiri uniambie ndio.
Ehe.
Mtoto wa tatu wa Yuda. Mtoto wa kwanza ni Eri, mtoto wa pili ni
Shela.
Onani.
Onani, mtoto wa tatu ni Shela.
Watatu ni Shela. Anasubiriwa awe mtu mzima.
Sasa unajua baadhi ya maandiko yanasema Shela sio kwamba hakuwa mtu mzima, ilikuwa ni janja janja ya mzee ili asife. Maana mzee alikuja na hisia kwamba
Ah.
Huyu naye atakufa.
huyu mwanamke ana kifo,
Oh, ana mkosi.
ana mkosi huyu, ana laana huyu.
Laana.
Mm.
Mtoto wa kwanza amekwenda, wa pili amekwenda, huyu wa tatu hapana.
Wa pili.
Subiri akuekue, anamrudisha wapi?
Kwao.
Nyumbani. Aya, angalia sasa, Tamari anakaa katika ujane kipindi chote hicho, na anasubiri Shela akue ili apewe Shela, wapate huyo mtoto ambaye ndiye anayekuja kubeba huo urithi sasa.
Anasubiri Shela.
Lakini mzee hampatii huyo Shela. Bwana Tamari, Shela mbona amekuwa? Kwa nini tena we ni mjane wakati Shela amekuwa? Ni kawaida kwa tamaduni zetu. Unatakiwa, yani anatakiwa wewe sio mjane, wewe sio mjane. Shela anajua sasa hapa hakuna namna. Muda wote nimejikusuru kabisa, ni sijafanya dhambi yoyote ile. Na kwa sababu ukoo lazima utokee hapo, Shela anaamua kufanya kitu ambacho inaitwa liwalo na liwe.
Na liwe.
Liwalo na liwe. Anapata taarifa kwamba baba mkwe anapita hiyo njia, anajitenga kwa kimkakati, na kweli lengo lake linatimia. Linapotimia lengo lake, angalia vitu anavyoviomba. Vitu anavyoviomba ni vitu ambavyo ndio uongozi, fimbo, pete. Yani sijui mzee hata alikuwa wapi mzee Yuda kutoa hivyo vitu.
Ndugu yangu wewe.
Sijui ilikuwaje kirahisi hivyo
Ni ngumu kuelewa.
Ukweli ni kwamba likipangwa litimie, kwa namna yoyote linatimia.
linatimia.
Mm.
Alipigwa upofu asipate akili ya kuwaza kufikiria mara mbili mbili.
Ngoja Nyamiti tuongee na mtu. Unajua kuna mtu ambaye
Mhm.
ni Tamari
Alafu kuna mwingine Yuda.
na kuna wakati unaweza ukayapitia maisha fulani mpaka ukasema kwani mimi niliumbiwa shida au ni nini?
Yote yanakuja kwangu.
Yaani bado neema ya Mungu ni kubwa bwana. Bado neema ya Mungu ni kubwa kwa mtu huyo. Maana hata katika uovu wowote ule, ili mradi tu kuna sehemu ambayo Mungu anataka kufikisha ujumbe, anaweza akatumia magumu yako kuwafundisha kwa mwingine
Kweli.
kabisa. Na angalia, anatumia ugumu wa maisha ya Tamari kumfundisha Yuda neema ya Mungu. Yuda anapelekewa taarifa, hey, mko wako kule amempeleka ili akakae kuwa mjane mpaka Shela akue.
Nani akuwa
Awe mtu mzima.
Na sisi tunategemea ampe Shela, lakini angalia sasa hivi analetewa. Na unajua sasa kule alikoenda alikuwa anaitwa ni mjane, wakati hakutakiwa kuitwa mjane. Na ili uelewe kwamba hakutakiwa kuitwa mjane, hata Biblia inasema waliompelekea taarifa walimwambia mkwe wako, mtoto wa mke wako, mtoto
Mkwewe.
asante, hiyo hiyo nilikuwa naitafuta. Basata naona
Kiswahili hapo kimetulia.
Bakita ili nani kidogo. Amezini na ana mtoto haramu. This time anaitwa mtoto haramu. Inawezekana kabisa akaitwa haramu sasa hivi, lakini akizaliwa,
Huwa sio haramu.
sio haramu wewe, sio haramu.
Ah, mzuri.
Mzuri. Subiri azaliwe.
Oh, mimba ndio haramu.
Mtoto si haramu bwana.
Ah, hata siku moja.
Kitanda akizaa haramu anasemaga. Neema ya Mungu kwa Tamari ilikuwa ni kubwa. Yaani bado na mpaka na kulala na baba mkwe. Lakini bado eti yeye naye ni mmoja ya ukoo, sijui nikwambieje, ambao Masihi alipitia hapo. Bwana atukuzwe kwamba hata katika shida zangu huwa anaweka neema yake. Haijalishi unayapitia yapi Nyamiti, haijalishi umekosea nini, bado neema ya Mungu ni kubwa kwako. Mzee anapoletewa vitu, sasa angalia fundisho linavyokuja kukamilika vizuri. Mzee anapoletewa vitu anasema Tamari ni mwenye haki kuliko mimi Yuda. Analijua kosa lake, maana nilitakiwa kumpa Shela na sikumpa. Kuna wakati inabidi kija upitie matatizo fulani ili mimi nijifunze, niokolewe mimi. Ni sawa tu na kisa cha Ayubu. Ayubu alikuwa ni darasa kwa shetani, sample space kwa shetani ili imsaidie kuelewa.
Kwamba umepitia hili changamoto, lakini kwa neema ya Bwana umevuka. Lakini katika kuvuka
Ila pia
Kuna mtu
kuna mtu ambaye ametambua kosa lake,
na huyo mtu lazima akili, huwa lazima akili, hata kama sio hadharani, lazima akili.
hata kama sio hadharani, kimoyo moyo, hapa niliadabana,
Hapa nilikanyaga
nilimtendea huyu ndugu kwa hila, lakini neema ya Bwana
kwa hila. Alafu mimi nashangaga Biblia, eti yule unayemtendea vibaya ndiye anayegeuka tena anakuwa mwenye haki kuliko wewe.
amesimama na yeye. Kabisa, neema ya Bwana.
Anyway, basi neema ya Kristo atubidisha kija.
Ni tafakari makini na muhimu ambayo imenifanya mimi nikae kimya, lakini ukweli ni
Shida ni asubuhi. Sijali.
kwamba nyakati zinapita, na nyakati zikiwa zinapita zinakuwa na mapito yake, na usilione la kwako ni zito sana kuliko la mwingine.
Kuliko la mwingine. We ukilibeba la Tamari ilikuwa zito jamani.
Na kwenye maisha Biblia pia kuna mazito ya zaidi ya Tamari.
Kabisa.
Kwa kila mmoja kwa upande wake ana jambo zito. Kwa hivyo kwenye huo uzito wa hilo jambo usijione wewe ni wa kukata tamaa, wewe ni wa kufa moyo, wewe ni wa kuhisi wanakutenga. Japo ndio kweli kwenye machangamoto na matatizo unamgundua rafiki aliye wa kweli, ndugu aliye wa kweli.
Lakini pamoja na hayo bado linakutikisa imani. Ni sawa sawa na yale majani tu, yale majani kwenye mti. Upepo unapokuja tikisa mti, alafu yale yaliyo dhaifu yale yanaanguka, yale yaliyo imara yanabaki.
Ndio baki anabaki anadondeka.
Kwa Tamari ilikuwa hivyo kwamba unaamini mtu ana changamoto, alafu mtu unakuja kukutana naye kumbe hana changamoto, na baadaye sasa unakuja kuona ulichokuwa umekificha kumbe nacho kilipaswa kitumike kwa namna nyingine ili kukamilisha yale yaliyokuwa yamepangwa. David, ninadhani kama wakati sasa yani kama ni nyakati ndizo hizi za kukamilisha kile ambacho kilikuwa kimepangwa. Yani kama ni nyakati ndizo hizi kukamilisha kile kilichopangwa. Tusisubiri tuwe kama Yuda.
Sawa. Somo la leo
Wito.
halina wito. Aliyesikia amesikia. Haya mambo ya maandiko ukiyatani sana. Karibu nilikuwa najaribu kuangalia hapa.
Ni kweli. Na kama neno linavyosema, na tumesema ya kwamba wakati ni sasa kukamilisha kilichopangwa, na wakati ndio huu tunasema turejee nyumbani.
Turejee nyumbani.
Iki.
Haki na wajibu ni muhimu kuvitimiza.
Kuvitimiza haki na wajibu. Tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza ikizo mpya.
Haki na wajibu.
Tuna haki ya kushiriki ikizo mpya, lakini pia tutayarishe mioyo yetu, fedha zetu, mali zetu, nguvu zetu kuhakikisha kwamba tunajenga ikizo iliyo mpya. Na hii ni tarehe 23 ya mwezi wa 3 mwaka 2023.
Hivi ni somo ndo limekupoza hivi au? Ngoja kidogo. Ni somo limekupoza hivi?
Yaani nimefikiria mara hizo.
Basi sasa tufanye hivi, tuhitimishe kwa ombi somo, alafu tuendelee na kipindi.
Sawa. Sawa. Kwa kweli. Waombe na wale wote ambao watashiriki.
Watashiriki Ikizu. Okay, haya tuombe.
Kurejea nyumbani.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, umetufundisha neema yako iliyo kubwa kwetu sisi tulio wa dhambi. Haijalishi tunapitia yapi, haijalishi maumivu tuliyobeba moyoni, bado wewe unatuita na kututaka tuwe waaminifu na kutenda ulio wajibu wetu kwa haki yote. Tusaidie kuyatenda yaliyo mapenzi yako siku hata siku, neema yako ikatufunike katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Tuendelee sasa.
Tunashukuru. Nyamiti kwako mimi sina la ziada.
Tunamshukuru David kwa kweli kwa neno la leo. Twende tu tukavute pumzi, na tunapokuwa tunavuta pumzi ikija, tutakwenda kubarikiwa na kwaya ya Njiro Hill. Tumebakiza siku 22 na nusu kwenda wapi?
Ikizu.
Ikizu. Ni mwezi wa ngapi huu? Si wa tatu?
Hey. Uko sahihi.
Yaani siku tutakao kuwa tukitoka Ikizu tunapumzika. Tukipumzika tayari.
Tayari.
Mnanichanganya na nadhani hata mtazamaji na msikilizaji kuna sehemu.
Lazima achanganyikiwe. Sasa ili asichanganyikiwe aje Ikizu tarehe 23. Upo Daudi? Okay, tuvute pumzi tusikie kwaya Njiro Hill. Na mara baada ya hapo tutakuwa tukirejea kutamatisha kipindi cha Mlinzi Ukutani. Kauli mbiu yetu ni moja, ufunuo mpya, jenga Ikizu mpya.
There's a wonder of sunset at evening, the wonder of sunrise I see. But the wonder of wonders that thrills my soul is the wonder that God loves me. Oh, the wonder of it There's the wonder of springtime and harvest, the sky, the stars, the sun. But the wonder of wonders that thrills my soul is the wonder that's only begun.
Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me.
Kodi
Ufunuo mpya, jenga Ikizu, yaani tunaenda tu hivi.
mpya wani bwana, nilikuwa Daudi, nilikuwa Ufunuo Publishing
Ufunuo mpya.
Ufunuo mpya.
House.
Oh, mimi nikajua ufunuo kwenye Zaburi.
Ufunuo mpya, alafu jenga Ikizu mpya.
Mpya. Nilikuwa pale Ufunuo Publishing House, wao wana jambo kubwa ambalo ukweli ni alama, na alama hii ambayo wameiweka wao ni kujenga kiwanda kikubwa cha uchapishaji,
Kwa wale ambao tumefika, yaani kile ambacho tunakiona wao wanasema ni kidogo.
na kweli bwana wanafanya
Inakuja mitambo mipya mikubwa na ya kisasa,
ya kisasa, simalizia. Na sio inakuja ya ipo kwenye maji.
tayari imefika. We
Yaani kwa mfano ukizungumza na sisi tuliosoma nani jiografia, si unajua hii kujaa na ni kupa na kujaa
jiografia
Umesoma jiografia?
au basi ngoja tuhamie hapa.
Umesoma?
Sisi tuliosomea masuala ya usafirishaji,
mabadiliko.
Umebadilisha?
nani transportation and shipping.
Clearing and forwarding.
Sasa hivi ni clear au tutoe. Sisi ambao tuna uzoefu, kwa hiyo tutumie neno uzoefu, tuachane na kusoma. Sisi tulio na uzoefu na usafirishaji, tunayo makontena ambayo yamejaa vifaa
Uzoefu. Wacha.
vinaingia pale. Na ninavyozungumza hivi, ninaamini Pastor Tuvako atakuwa akiungana na mimi kukuambia wewe msikilizaji na mtazamaji ya kwamba wao mwezi wa 4 watakuwa na big day ya kuhakikisha kwamba ufunuo mpya inakamilika.
Amen.
Na wao sasa pale site kwa masikio ya haraka haraka walikuwa wameshapeleka zaidi ya vifaa ama material ya zaidi ya milioni 600 vipo site. Baba, ofisi ina gorofa.
Kwa wanatoka Misufini
Yaani
Misufini.
wanaenda Kitungwa, Misufini
Misufini. Yeah.
wanapaita mtaa wa shule pale, unaitwa mtaa wa shule.
alafu wanaenda Kitungwa, mtaa wa shule.
Kwa sasa pale Daudi, nadhani tutawaandalia ripoti makini ambayo itakuja hapo na namba ya kuchangia na nini kuhakikisha kwamba na sehemu yao wanaweka alama. Hiyo ni moja ya matukio ambayo nilifanikiwa kuhudhuria kwa juma lililopita, lakini kingine pia ambacho nilifanikiwa kuhudhuria kwacho ni kwamba ni pale Ikizu, jenga Ikizu mpya kwa kuweka alama.
Jenga Ikizu mpya.
Wao wana mambo makuu matatu wanatembea nayo. Jambo la kwanza ni kukamilisha tusemeje, jengo la kituo cha afya. Wana jengo zuri, imejengwa ramani ya kisasa kubwa na zuri, lakini wao wanahitaji milioni 65 tu kukamilisha lile jengo, kila kitu ili waweze kufanya kazi.
Na hizo tutazikamilisha sisi tuliopita Ikizu.
Ikizu na wadau wote wanaoisikia sauti hii.
Wenye mapenzi mema.
Lakini pia pamoja na hayo, wao wana project moja kubwa kwamba tunanunua basi la shule Sio Costa basi.
Mm. Basi.
Ili tunapopata mialiko, tunapokwenda kujifunza zaidi kwa vitendo, tunapokwenda kufanya mitihani ya ujirani mwema, basi wanafunzi wetu wasipate adha.
Mm. Mm. Mhm. Amen.
Lakini pia shule zinapofungwa ni rahisi basi hili kuchukua wale wanafunzi wa mbali kuwapeleka kituo kikuu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni moja ya project.
Mm.
Lakini jambo jingine sasa, kutengeneza mazingira yaliyo rafiki kwa miundombinu ya shule ikiwa ni mabweni na mazingira kwa ujumla.
Mm. Mm. Mhm.
Tunatambua kwamba yapo mabweni mengine mengi ambayo hata wazee wetu walisomea mle.
Mm. Yenye majengo ya kihistoria.
Majengo ya kihistoria, nafikiri kwenye tangazo hapo ataona kuna vijengo vidogo vidogo hapo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo yote tuna plani ya kujenga majengo ya kisasa ya hostel ili wanafunzi waweze kupata sehemu nzuri ya kupumzika.
Mm. Mm. Mhm.
Hayo yote yanawekwa, yanawezeshwa na sisi wanaikizu.
Mm. Mm.
Wewe ulisoma form 1 Ikizu.
Asafu Mgasa anasema anatafuta kabisa na raba ya kuendea site.
Asafu. Asafu huyo.
Asafu Mgasa.
Ai!
Eh.
Mimi nitakuwepo bwana. Mimi nitakuwepo pale Ikizu.
Mm.
Kwa hiyo yeyote ambaye anatamani pia tumtambue kwamba atakuwepo asisite.
Mm.
Atuandikie sisi kwenye ukurasa wetu wa YouTube.
Kwamba nitakuwepo Ikizu wakati wa kuijenga Ikizu mpya na ya kisasa na kuweka alama.
Nitakuwepo Ikizu na sisi tutakutambua. Ni kuweka alama.
Mm.
Kuweka alama. Kuna jengo bwana la 1912 liko pale.
Mm.
Na nilipekua vizuri, si unajua habari za mpekuzi. Najua dakika sio rafiki.
Mm.
Tuma Francis ataniambia. Lakini pamoja na hayo Nyamiti kwamba kwenye hilo jengo la 1912 sasa utarudi nyuma kwa sababu ndo utajua limejengwa hiyo miaka.
Mm.
Kwa hiyo lile eneo lile la hekari. Alisema hekari zaidi ya ngapi lile?
Mm.
Hivi hekari na hekta ipi ni kubwa?
Alituambia amesoma nini?
Geography.
Mhm.
Sasa tutoe masuala ya hekari. Walilinunua lile eneo lile kubwa la pale Ikizu ambayo ni mahekari na mahekari kwa senti 4.
Mhm. Senti.
4 by then.
By then hiyo ilikuwa ni hela kubwa unajua.
Hivi ulitumia senti yoyote?
Senti 4, yani senti.
Eh,
Hamna. Senti hamna.
au kutumia
Nitumia shilingi
Shilingi
hata senti 5 ukuikuta?
senti 5.
Eh.
Nafikiri ndio ilikuwa inafifia fifia hivi. Yaani sasa na mtu nishushie muziki nipandishie sauti yako.
Ah. Mm.
Ndio hiyo sasa.
Ndio ilikuwa hiyo.
Au unajua, si unajua hata kama ukiikuta miaka hiyo wewe mpaka uje uaminike. Tena akili zangu hizi eti mpeni huyo tu akatuletea chu.
Mm. Chukua
20 umeitumia.
Kwa ina wakubwa 20 nini?
shilingi 20,
Shilingi 20.
Devi jamani.
Okay.
Wewe ni wakuniulizia masuala ya shilingi.
shilingi 5.
Nakumbuka pesa ya kwanza nilipataga 100. Mimi kwenye mwandiko niko vizuri.
Basi turudi kwenye hekari ilinunuliwa kwa senti 4.
Ya Kiswahili nikapewa shilingi 50.
Mhm.
We ndugu yangu. Nilikula. Tunajua kipindi hicho kula ndo swala muhimu la kwanza.
Yaani kula ndio.
Maana nyumbani hamli vizuri. Ila vizuri nafikiri chichiri utaziona.
Haya, tuendelee. Mpanzi amesikia swala la kula, amebidi anyooshe tu mkono.
La kula.
Sawa, tumekupata.
Yes, senti 4.
Mm.
Na uzuri ni kwamba haya yote wakati utakapofika, utakapokuja ile tarehe 23 tutakuwa tumeyadokumenti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utatazama na kusikia historia makini.
Mm. Itakuwa yamepekuliwa na kupekuka.
Maana pia kuna ile ramani ya kwanza ambayo hiyo kwenye hiyo ramani inaonyesha kijiji kilivyokuwa, hiyo ya miaka hiyo, uwanja wa ndege na nini na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni hayo, na kwa sababu ya muda wetu ni kwamba tunamuaga msikilizaji kwa kumwachia na clip hii ya kuijenga Ikizu mpya na kuweka alama kwa Ikizu.
Mhm.
Daudi Matiko, Nyamiti Kayora.
Tuweke alama Ikizu, tuijenge Ikizu mpya na ufunuo mpya. Mhm.
Basi mimi ninaitwa Kija Mpunzi ambaye nitahakikisha kwamba katika suala la alama, kuweka alama, basi nakuwa balozi mwaminifu na wakili mwaminifu kukuambia kwamba wewe nawe una nafasi yako ya kuijenga Ikizu mpya.
Amen.
Tuma Francis nyuma ya kamera na mchanganya picha. Ndivyo hivi ambavyo tunatamatisha kipindi cha Mlinzi Ukutani, na hivi sasa natamani turejee Mikocheni B jijini Dar es Salaam, barabara ya Mwai Kibaki, mtaa wa Hale, nyumba namba, msikie Nyamiti Kayora.
Haya basi, mtoto kacheka. Haya, sawa. Mpaka wakati mwingine, Mungu mwema akutunze, tukutakie heri na baraka tele.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
Na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi ukutani.